Hakika Mungu kwetu sisi ametuzingira na nguvu na uwepo wake kama Yerusalemu inavyozingirwa na milima. Tunamtukuza Mungu kwetu sisi ni zaidi ya mlima Sayuni, hatutikisiki pamoja na yote ambayo adui anajaribu kuyainua yatutikise. Tuko imara katika neema yake ili kuendelea kulitangaza jina lake. Na hata muda huu kwa nafasi na uhai ambao ametupa, tunahitaji kutafakari Maombolezo sura ile ya 3 na mstari wa 22 hadi mstari ule wa 23. Maandiko matakatifu mahali hapa yanasema hivi: ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Haleluya. Hakika tunaishi kwa sababu ya huruma na rehema za Mungu tu. Ingekuwa ni kwa matendo, hatukustahili kuendelea kuwepo. Tumekuwa tukimhudhunisha Mungu. Matendo yetu hayatupi haki yoyote. Mungu hahesabu maovu, maana angehesabu maovu hakuna ambaye angestahili kuendelea kuwepo. Anaangazia jua walio ovu na wema, anaonyeshea mvua walio waovu na wema. Ni Mungu aliyejaa rehema na huruma. Tunaishi katika rehema na huruma ya Mungu. Lakini jambo la kukumbuka, pamoja kwamba Mungu hahesabu maovu na anaangazia jua lake walio waovu na wema, hii haitupi tiketi na nafasi ya kuendelea kumwasi Mungu. Hii haitupi sababu ya kutokutubu dhambi zetu na kurejea kwa Mungu. Huruma yake inatuvuta ili tupate kutubu. Nataka unisikize mwana wa Mungu. Huruma ya Mungu isiwe sababu ya wewe kuendelea kuogelea kwenye dimbwi la dhambi, kuendelea kumwasi Mungu, kuendelea kuikataa Injili. Ikubali Injili, ipokee Injili sasa. Muamini Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Huu ni wakati wa kumgeukia Mungu. Huu ni wakati wa kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikueleze, ukipoteza wakati huu ukajikuta umekufa katika dhambi na kwenda motoni, hutapata nafasi kama hii tena. Nafasi ya kurejea kwa Mungu iko leo, iko sasa, iko muda huu. Amua sasa. Umeahirisha mara nyingi kwamba nitaokoka nikipata kazi, nitaokoka nikiolewa, nitaokoka nikioa, nitaokoka nikiwa mzee. Nataka nikwambie, wakati wewe unasubiria ukipata kazi ili uokoke, Mungu anakusubiria uokoke ili akupe kazi. Wakati wewe unasubiria uolewe ili uokoke, Mungu anakusubiria uokoke ili akupe mume. Unapishana baraka zako, maana Biblia inasema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako. Mungu ni Baba, na Mungu anakuwa ni Baba mwenye uhalali kwetu tunapokuwa tayari kutubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Tunapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu tunapotubu dhambi zetu na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Huu ni wakati wa kurekebisha uhusiano ulioharibika kati yetu na Mungu. Hakuna namna mwanadamu anavyoweza kurekebisha uhusiano wake ulioharibika kati yake na Mungu ila kwa kutubu dhambi. Tunapotubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha, hiyo ndio njia sahihi na njia pekee ambayo inarekebisha uhusiano wetu ulioharibika. Na yeye ahesabu maovu, anatusamehe na kutupokea. Nataka nikueleze, tunaishi kwa sababu ya huruma za Mungu, na nakutia moyo, haijalishi unapitia hali gani. Shetani anajaribu kuinua mauti, anajaribu kuinua magonjwa, hutakufa. Huruma ya Mungu imekuzunguka, rehema ya Mungu imekuzunguka. Inawezekana shetani anahangaika uwe ndoa yako, inawezekana shetani anahangaika uwe maono yako, auwe huduma, hataweza. Huduma hii iko kwa huruma za Mungu, huduma hii iko kwa rehema za Mungu, kwamba ni ndoa yako iko kwa huruma za Mungu. Endelea kumwamini Mungu. Mtakatifu yule akasema, Sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Nataka nikueleze, hata kama uko kitandani, hutakufa bali utaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Muhimu, muamini Mungu, mgeukie Mungu, simama na Mungu ili aponye ndoa yako, ili aponye afya yako, ili aponye biashara yako, ili akuinue na kukubariki. Yeye ni mwema, ni mwaminifu, yeye amejaa huruma na rehema. Hata sasa Bwana aachilie huruma na rehema juu yako muda na sahihi, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana, asante kwa muda wako, na Bwana atende kitu kwako, na wewe chukua hatua ya kurejea kwa Bwana kwa kutubu katika jina la Yesu, amen.